Fei hajakufa, Fei ako hai, ana breathe, anakula, anakunia, anakojoa kama binadamu mwingine. Yote ni ya kupangwa. This is what we call a script in English. Unajua script inakubalika. Bro, script kitu ionekane ni kweli kabisa. Fanya watu wa kubelieve so that you can actually maintain your viewership. Inakubalika. Lakini usikuje kufanya hivyo alafu unaigeuza kama sasa fundraising thing.
Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu, inakuwaje watu wangu wa stamina? Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka na hii ni Kaka J TV, kituo ambacho kwa kweli kinakuletea story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, haswa nazungumzia hapa nchini Kenya. Na kwa siku za hivi karibuni tumekuwa na story ya mwanetu fulani ambaye anajulikana kama Brighton the PL pamoja na washikaji wa kwake. Kuna fununu kwamba kuna watu wa kwao ambao wameweza kutekwa nyara pamoja na mtoto wa kike fulani ambaye inaaminika kwamba alifariki. Na hivi leo nimebahatika tu kuweza kumpata kati ya washikaji ambao kwa kweli wanapiga shughuli za ukweli hapa nchini Kenya, na ningependa aweze kutupa za ndani ili tuweze kujua, je, ni kweli kuna watu walitekwa nyara? Je, ni kweli kuna mtu aliweza kufariki? Basi naamini kwamba ukizidi kufuatilia hadi tamati utakuwa unazipata taarifa hizi hapa ndani ya Kaka J TV. Kikubwa tu ni uweze kusubscribe na uzidi kusupport channel hii ya kwetu ili tuweze kujua inakuaje. Inakuaje mtu wa nguvu?
Mimi niko fiti, nashukuru Mungu.
Maana kwa niaba ya mtazamaji wa kwangu ambaye anakuona hapa kwa mara ya kwanza, ningependa uweze kujitambulisha tu ili tuweze kujua inakuwaje.
Yo ladies and gentlemen, kama kawa, Truth Watchdog hapa nakuleta ukweli kadao kipendo na mezo kikata tunakumezesha iko nini na tuko na ka evidence kama kawa.
Sio?
Yeah.
Unajua nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu na niseme kwamba napenda kazi ya kwako na ujasiri wa kwako ambao unapiga kazi safi, na Wakenya ni wengi ambao wameipenda kazi ya kwako. Tuanze haraka upesi. Kuna shughuli fulani ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mshikaji fulani anajulikana kama Brighton the PL. Je, unamjua?
Brighton the PL actually fans wake ndo amefanya nikamjua. Okay? Sikuwa namfuatilia kwa karibu kwa maana mara mingi ni vipindi na mimi ile content ambayo nafanya ni content ambayo inaelimisha na inajulisha Wakenya yale ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo sikuwa namfuatilia sana until wakaanza kusema kwamba Brighton ameibiwa mtoto, ameibiwa mwanamke wake na dada yake. Alafu mimi kama the Truth Watchdog, I'm not talking about it. Why am I not talking about it? So nikasema isikue nimekuwa mnafiki. Wacha nichunguze story ni gani na nije nielezee Wakenya. Kama ni ukweli ndio kama ni uongo pia, lakini kwa sasa hakuna kitu kama hicho. Yote ni uongo. Hakuna mwanamke ameibwa, hakuna mtoto ameibwa, hakuna dada ameibwa. There is no abduction in short. Wanadanganya tu. Kuna kitu kinaendelea Kenya kikubwa, umefanya sana nikizungumzia. Maana sijakizungumzia, watu wengi sana wameni host, but now I will tell you what is happening. There is a money laundering that is going on. Watu wanachukua pesa kutoka kwa watu in false pretense. That one we call it false pretense. What has happened? Brighton the PL amekidnap familia yake. Okay? Amekidnap familia yake. And kwa hiyo anapata ile pity. Amepata pity from people. Can I just take this and meet it? Okay. Pole kwa hayo. So wakati nazungumzia kwamba huu ni uongo. Bro, mimi ni mzazi. Na Brighton ni mtoto mdogo kwangu, okay? Kimiaka nimemshinda hivi na miaka 8 hivi kama sijakosea, 8 9. So hakuna vile kijana mdogo kama ule ndaona anapotea, alafu mimi ni msupport tu. Anadanganya, anaibia watu. This is money laundering. You are an extortionist. Sasa watu wanamtumia pesa, unaona ameandika pale wale ambao wamechukua familia yangu wanaitisha 5 million. Ameweka pia namba pale. Hiyo ni kumaanisha anataka mchango. Alafu mimi na maswali ndugu yangu. Kama ulikuwa unaishi kwa flat ambayo iko na CCTV, wakati unaenda kuripoti kwa police station, wangekuja kucollect this CCTV. Hakuenda police station, tulienda Tasia police station kuconfirm. Hakuenda, hajaripoti kitu chochote. Okay? Tumeenda Embakasi police station kuangalia if there is any abduction cases. Hamna kabisa kabisa. Tumemuuliza atoe OB, hana OB. Tumemwambia Brighton, kwenye channel yako leta footage ya CCTV. Usilete video yenye wewe unasema TV ndio familia yangu ili kidnapiwa, oh wakanitumia footage. Kidnapper mgani anakutumia footage ya 11 minutes? Kwani ukidnapper ni mjinga aje? Na hata ako na hiyo bundles na time ya kukutumia hizo video. Huo wote ulikuwa ni upumbavu na ni upuzi, eh? Ni mchezo tu, anatumia hiyo kufanya kitu tunaita money laundering and extortionist. He's an extortionist. Yeye pamoja na mke wake, kwa sababu mke ako sawa, Mtoto ako sawa, dadake ako sawa, wote wako pamoja sawa.
Je, labda umeweza kupatana na mshikaji wa kwake, umeweza kupatana na huyo mtoto mchanga ambao amesema kwamba amepotea, ama labda umeweza kupatana na dadake? Je, labda uweze kutuambia, je, umeweza kupatana nao? Unajuaje, unakuwaje na uhakika kwamba wako sawa?
Niko na uhakika. Kuna background videos. Unajua ile unasema behind the scenes. Before release, kuna ile unaambia mtu mwenye kamera chukua video zingine just in case cutaways. So unaweza kukuhakikishia kwamba wakati wale ni kama mayaya hivi kwenye hiyo gorofa lile. Hapo wote walikuwa nasema Brighton si ametoka na mtoto wa mwisho akiingia kwa nini? Kwa lori wakihama. Brighton amebeba mtoto wake hapa mbele. Haki ni ukweli. Hakuna mtoto amekidnapiwa. So I have not released them. Kwa maana mimi ni mtu ambaye napanga kazi yangu. Na ngoja ajichoche choche hivyo, ajichoche choche. Alafu mwishowe tunampiga na bomu. Kama unacheki alitoa msichana wa Uganda ule. Akasema kwamba nilimlipa. Mimi nikatoa video pale ambapo the same same msichana alikuwa ananiambia, "How much are you paying?" I'm like, "We don't pay people. Let me finish my video bana." Ni nini? Una get? Juu kama tungekuwa tumezungumza mambo ya malipo, mbona sasa niulize tena katikati ya video? Si tungekuwa tumezungumza? Na mimi nimalize kazi yangu, alafu nimlipe. But mbona niulize ati how much? Which means we never discussed. We could have talked how much. So hiyo mipango yote anafanya, ana threaten watu, anatishia watu. Ndugu, haiwezi work. Haiwezi work. Nimempatia 3 days nikamwambia, "Bro, uko na siku 3 kama ujitokeze. Uambie si ukweli." Boy bado ana insist on the same case, familia yake imekuwa kidnapped. Huyu kijana kama ningekuwa bro, niko na wivu ama na kinyongo na Brighton. Wakati alidanganya watu kwamba ameibiwa vitu vya nyumba. Okay? Zile households akachangiwa, akabaiwa vitu zote. Brighton anakalia viti, meza, TV zote amenunuliwa. Unanielewa? Amenunuliwa na watu. Hiyo wakati ndio ningetoka nje nikuje niseme, "Brighton, sema uliibiwa wapi? Onyesha ka CCTV hata kamoja." Angetoa kitu, manake ni uongo. Uongo mtupu.
Bwana, umesema kwamba ulimtafuta ukamwambia kwamba ajitokeze ili uweze kumaliza hii story. Je, unahisi kwamba yeye alikuwa amepanga hii kitu ama ilikuwaje?
Yote ni ya kupangwa. This is what we call a script in English. Unajua script inakubalika. Bro, script kitu ionekane ni kweli kabisa. Fanya watu wa kubelieve so that you can actually maintain your viewership. Inakubalika. Lakini usikuje kufanya hivyo alafu unaigeuza kama sasa fundraising thing. Sasa huyu anafanya ni kama fundraising. Oh, ni changieni pesa, tunaona tumefanyiwa nini, familia imeibwa, mtoto wangu mdogo. Malhandling of a kid. Unaget? Hivyo ameshikashika mtoi, amefanya tu upumbavu mwingi. Brother, swali ni tutolee OB. Tutolee tu CCTV tunyamaze, tuache kusema ati ni uongo. He can't produce any. Hawezi.
Kwenye comment section wengi nikapitia wanasema kwamba labda kulikuwa na deal fulani mlikuwa mmepiga na Brighton the PL akakuruka, ndio maana umejitokeza ili kuweza kuambia Wakenya ukweli na wale watoto wa Gulf ambao wanazidi kuchanga. Je, uweze kufafanua?
Bro, nimefanya video over sasa tunaenda 7000. Sijai piga deal na msee wote. Hata sifanyangi kazi na mtu mimi. Mimi nafanya kazi peke yangu. Manake hii njia nimechukua ni njia we call it it's a lonely road. Watu wapendi ukweli. Na kama ningekuwa napiga dili, basi kuna ile kitu inaitwa evidence. Nionyeshe mahali ambapo mimi nimewahi kutana na Brighton face to face ama tumecall like 3 4 5 calls. Nishamcall mara mbili peke yake na nilikuwa namcall kwa kamera. Nikamuuliza, "Mbona unachocha watu Fei amekufa? Mbona unaambia watu familia yako imekuwa kidnapped?" Kama kuna any other call, wa produce, ama kama kuna any picture evidence, wa produce tu, sisi tujitolee pale niseme ni ukweli tulikuwa na deal. Mimi huwa sipigi deal na mikora. Sijawahi piga deal ya uongo. Kawaida yangu lazima nichukiwe. Hata wewe kuna maukweli unaambiwa, unasikia unaambia mtu, "Wewe nyamaza bro. Tunajua, nyamaza." So that is what is eating Brighton. Na that is also what is eating his fans and close people. And then the guy also has very many pseudo accounts za YouTube. Unapata ma comments, we YouTube yako niko sure umeweka logo yako, umeweka image yako, you take time with your channel. Lakini mtu unapata tu ako na A, ako na M, ako na N, ako na P. Au tu ni mapseudo accounts zinajengwa, so zikuja zi comment negatively, repeating, repeating. That shouldn't scare you. Unacheki, hata hapa najua watakutusi, mbona umeleta hii ng'ombe? Waambie kujeni muikamue. Unaget? Usijali bro, mimi kitu nakwambia ni moja. Content creators, create your content. Script them. Wacha zishtue wasee.
But usitumie kama a fundraising for yourself and for other, yani just for yourself. Don't be that greedy to lure people and stealing money from them.
So far unahisi kwamba amefanyisha michango fulani kwenye mitandao?
Of course, mbona anaweka pale namba na anasema anahitaji 5 million. That is direct language. We, nipatieni pesa ni kubaya. Yeah.
Unahisi kwamba ni kipi ambacho kilimsukuma yeye hadi kuweza kufanya mambo kama haya?
Tamaa, bro, tamaa na shortcut ya kutaka vitu vya bure. Unajua mara ya kwanza venye nimesema, alibaiwa vitu vya nyumba vyote. Ndio hiyo bado anajenga, anataka material, anataka interior designing. So since kuna watu wa kumpea pesa za bure kutokana na kipindi, chukueni kipindi.